Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hili jambo la Nandy kualika Diamond na ZUCHU inavyoonekana ni kwamba issue hii bwana, kwa sababu watu wengi inaonekana kama wanashtukia shtukia kwamba ZUCHU na Diamond hawatakuwepo kwenye jambo la Nandy tarehe 14 siku ya Valentine, ambako Nandy amewaalika Diamond na ZUCHU kama couple na kuambia karibuni sana. Diamond alicomment kwa Nandy na kusema kwamba tutakuwa hapo shem lake. Tutakuwa hapo shem lake. Lakini bado watu kwenye replies kwenye comment ya Diamond wakawa wanasema bwana, hatuamini kama kweli nyie mnaweza kufika hapo. Sasa ZUCHU pia na yeye kwa sababu yeye hakucomment kule kwa Nandy bali ZUCHU ameposti hii cover huu mwaliko huu, hii kadi hii ya Nandy kwao, ameposti ZUCHU kule Snapchat na kusema jambo lile watahudhuria. Lakini pia ameposti ZUCHU kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story huu mwaliko na kuambatanisha na huu wimbo hapa.
Siku hizi
Ngoma inaitwa Sugar, kama ambavyo jambo lake Nandy lilivyo linaitwa Sugar with Valentine.
na sisi tuna nafuu.
Unaona bwana, so ya sasa hapa ZUCHU ameposti hii, alafu anakuja na kusema kwamba Valentine hii ni kwa Dafau. Valentine hii ni kwa Dafau. ZUCHU anamuitaga Nandy Dafau, yani dada Faustina. Unaona bwana, Faustina Mfinanga. Hivi Nandy na ZUCHU nani mkubwa? Nandy mkubwa eh? Kwa sababu Nandy ni mkubwa pia kwa Billnass pia. Nandy ni mkubwa hata kwa Billnass pia. So inawezekana Nandy pia ni mkubwa kwa ZUCHU. So ZUCHU anamuita Dafau. Anasema Valentine hii ni kwa Dafau.
Kidogo siku hizi
Unaona bwana. So ZUCHU pia ameweza kukiri kwamba bwana watakuwa pale kama Diamond ambavyo ame comment kwenye page ya Nandy kwamba bwana shemeji lake tutakuwa hapo. So ZUCHU pia naye amesema Valentine hii ni kwa Dafau. Kwa maana yake uhakika wa hawa watu kwenda pale upo, na tusikilizie tarehe 14 sio mbali by the way. Tutaona kama je wataenda au ndo hivyo watasema wamepata dharura. Huyu akaja akasema ni Mungu tu kwa kweli awatie wepesi. Kwa sababu kwamba mimi nahamia Yanga jamani. Kwa sababu kwamba nakusalimia bosi wangu unayekimbilia kusoma comment lakini swala la kubadilisha mapazia hutaki. Kwa sababu kwamba tarehe 14 sehemu ni nyingi sana, ila kuna watu watakosa pa kwenda kwa sababu hatuna pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba we acha tu ndugu yangu, ila usinisaliti kwa sababu tulisema tutakuwa wote. Akasema pia kwamba ni mwendo wa kuweka full bundle tu, au unakuwa na dharura kwenye simu yako inatosha. Kwa sababu kwamba tutakuja hata kama tuko single, labda tutapata ma Valentine huko huko. Yakasema kwamba kidogo siku hizi bwana, kwamba kidogo siku hizi nasi tuna nafuu with Valentines. Yakasema kwamba sugar imenoga siku hiyo shughuli ni moja tu. Yakasema kwamba woyo Nandy bado mimi hapa. Yakasema kwamba akikujibu niambie please. Yakasema pia kwamba sina hakika kama Alikiba atakuja. Yakasema kwamba hata hivyo hajaalikwa. Kwa sababu kwamba anasemaje ZUCHU ufike ukamsapoti mwenzako. Kwa sababu kwamba kwa nini hii picha si kila mmoja na picha yake. Kwa nini hii picha si kila picha kwamba kwa nini hii picha si kila mmoja na picha yake jamani? Ndivyo inakuwaga eh. Yakasema kwamba jamani si ni kapo. Kwa sababu kwamba Nandy nao umeanza kuwa na akili sasa. Kwa sababu kwamba hapo wakija mnifuate DM niwape kila mtu dola 10 10. Maana cha kwanza unatumikisha media Crown FM. Ila umewaalika kwamba ila umewaalika lakini kufika au kwamba lakini kufika au tu kufika hao tu, sisi mashabiki wao ndo tushajua. Anasema kasheshe kumeanza kuchangamka sasa, my best couple mnakaribishwa huku. Akasema pia kwamba kwa kweli maana wanajua kama wao kwa Jux ndo wataenda, lakini mimi nashangaa sana, ila sio mbaya jamani usijua anaandika madudu gani. Yakasema kwamba binti Mfinanga wa Wasafi, kwa sababu kwamba timu Wasafi tujuane kwa comment na like hapa. Yakasema pia kwamba hawa wana dharura, hawataweza kufika. Huyu akaja akasema kwamba Baba Levo alisema tarehe 14 mwezi wa pili ndoa ya Diamond na Zuchu vipi tena? Kwa sababu kwamba kama unaipenda hii kapo gonga like hapa. Kwa sababu kwamba hivyo viingilio hakuna mwanachuo atazamia na boom lake. Kwa sababu kwamba Nandy unampigania sana Zuchu, Mwenyezi Mungu akubariki sana dada yangu, na wewe pia kwenye mahusiano yako na kaka yetu Nenga. Yakasema kwamba sasa kwa Jux atenda nani? Kwa sababu kwamba mbona Nandy na Zuchu kama Ally Kamwe na Ahmed Ally. Kwa sababu kwamba wewe naye anasema kwamba we wanna see Fantana there too. Yakasema kwamba Alikiba vipi, mbona sijaelewa. Kwa sababu kwamba Dangote unaweza kukuta kwa wote walio aloa posti hii ndio ikawa na comment nyingi na like nyingi. Kwa sababu kwamba Zuchu is so confused. She follow Diamond Platnumz, she unfollow Diamond Platnumz yesterday. Kwamba she follow Diamond Platnumz, she unfollowed again yesterday, but now he is no more friend. Huyu sijui ana maana gani huyu. Huyu akaja akasema pia kwamba asante na tutakuwepo.